Kinachohitajika sasa hivi, fanya sherehe. Mimi sasa hivi ni mjamzito. Umenibaka. Achilia mbali kunibaka. Umeamua kuniachia na kiumbe. Sitaki kuamini kama huu ndo wema wangu unanilipa. Sitaki kuamini hata kidogo, Kamugisha. Kwa nini umenifanyia mimi hivi? Kwa nini? Ingali unajua mimi niko kwenye mahusiano. Mpenzi wangu yuko nje ya nchi hii. Hivi akifahamu hili mimi nitakuwa mgeni wa nani? Tapokoza zile pesa ninazozipata kutoka kwake na kusaidia wewe, Kamugisha. Kwa nini umeamua kuniharibia maisha yangu? Kwa nini? Siamini, siamini hata kidogo. Mimi nahisi kama ni ndoto, naona kama naota mimi. Huyu mtoto mimi nitamlea vipi? Lakini mimi siwezi kujuta. Nitamwachia Mungu wangu kwa haya yote.
Anifa, unachokizungumza hapa naona sielewi chochote kwenye kichwa changu. Yaani unanihukumu kwa kosa ambalo sio la kwangu. Mimi kipindi kile nilijua ni pombe tu, labda ndo zilifanya uongee vile, lakini leo hii unarudi na mada hiyo hiyo tena kubwa zaidi, unasema kwamba wewe ni mjamzito na unasema kuwa huo ujauzito ni wa kwangu. Mimi sikukubaka Anifa, na siwezi kufanya kitu hicho katika maisha yangu, na labda pengine
Nyamaza! Nyamaza, mpuzi mmoja wewe. Unanifanya makatili. Umenifanya mimi mjinga. Si hujui mwili wangu. Mimi sijui maumbile yangu. Najua. Najijua. Najua ninachofanyiwa, najua nisichofanyiwa, najua Kamugisha, wewe umenibaka. Na huu kiumbe ni wa kwako, kataa kubali. Wewe ni shetani, ibilisi, mbwa mmoja wewe. Naondoka. Lakini kaa tambua sitokusamehe leo, kesho. Yaani sitokusamehe.
Hivi mbona sielewi chochote mimi? Anifa, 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 ujauzito, ujauzito mimi.
Huyu bwana mkubwa leo mbona anakunywa sana pombe namna hii? Alafu kila wakati akikaa, oh baby, mpenzi, sijui mimba, sijui nini. Wewe toka kamtia mtu mimba nini huyu? Hizi ndio mimba ambazo za watu wanawatiaga watu bila kutegemea hizi. Oh, nimekupenda kabeba mimba ya mtu po. Maji kubwa hapo hapo analewa kwa sababu maji kubwa hapo. Na maisha yake yamekuwa magumu, namjua vizuri yule jamaa, namjua vizuri huyo. Mbona unashtuana wewe?
Ujauzito.
Mapenzi bwana. Anajiliza. Kama utataka nikuongeze na nyingine niambie nikuongeze. Sela yako unatumia baba. Usijilizelize hapo. Wewe kama umempa mtu mimba basi jiandae kumlea mtoto. Watoto wana shida. Niulize mimi mwanangu Munila. Mwanangu Munila anavyonisumbua, ongo ya sikukuu. Baba daftari limechanika. Mara ho. Mimi mwenzako pale nilipo baba sina nguo yangu ya ndani. Angalia chupa za babangu. Fungua nikazitoe kabisa. Tafute mengi. Nitoe chupa kabisa. Oa. Hakikisha pesa zangu zote nazipata. Sitaki maelezo. Mimi nimevurugwa leo. Hey.
Vipi mwanangu, naona toka umeniita hapa hujasema chochote, lakini walia tu. Au kuna maswaibu gani yamekukuta mwanangu? Niweke wazi.
Tatizo lilokuwa nalo baba ni aibu kukuambia babangu. Ni fedheha sana kukuelezea baba. Siwezi kukuambia babangu.
Mimi nafikiri wewe ni binti yangu mpendwa, na sidhani kama kutakuwa na kitu ambacho ni cha aibu ukashindwa kuniambia mimi baba yako. Hebu niambie kwa uwazi, shida ni kitu gani?
Baba, mimi ni mjamzito.
Mwanangu Hanifa, jambo la ujauzito ni jambo la furaha na zuri sana. Umeshamfahamisha mwenzako?
Hapana baba. Hapana. Ujauzito sio wa Kasto.
Sio wa Kasto, ni wa nani sasa mwanangu?
Kamugisha.
Ni huyu ambaye ulikuwa unaniambia mnaishi sasa kama kaka na dada. Kumbe alikuwa mpenzi wako alafu unanificha Hanifa?
Hapana. Alinibaka. Kumbuka baba, niliwahi kukuambia ni rafiki yangu ambaye nilimsaidia kutokana na matatizo aliyokuwa nayo. Wazazi wake walipata ajali kwenye treni. Nikawa msimamo wa mbele kumsaidia. Lakini yeye ndo amenibaka. Mwezi uliopita baba, mpenzi wangu alipoondoka hakuniacha na hali hii. Na uhakika ujauzito sio wa Kasto. Ni wa Kamugisha alionibaka.
Alikubaka?
Baba, mimi nina wazo. Nahitaji kutoa mimba. Kwa sababu sipo tayari kumuumiza Kasto. Ni mwanaume ambaye ananipenda, ananijali pamoja na familia yangu. Sipo tayari akirudi anione katika hali hii baba. Mimi naomba tu nitoe hii mimba ili mradi nisije kumuumiza Kasto wa watu.
Mwanangu Hanifa, katika ukoo wetu yote hiyo haifai. Mwanamke akipata ujauzito akatoa, au mwanamume akimpa mwanamke ujauzito akamshawishi kutoa, naye pia anapotea. Mwanangu, katika desturi zetu na mila zetu katika ukoo wangu mimi, yote haya hayafai. Nataka ufanye jambo moja. Fikiria we, wazua we, angalia mbadala ufanyaje. Na mimi baba yako nawaza kitu gani nifanye juu ya hili. Maana mwanangu, wewe ni mwanangu wa pekee. Na kutizama kama mboni ya jicho, sina mtoto mwingine. Sasa mimi sihitaji nikupoteze. Maana ukifanya jambo hilo lazima upotee. Na mimi sikubali jambo hili mwanangu upotee. Mimi baba yako nakwenda kuwaza kadri nitakavyowaza. Tujue namna gani jambo hili likae sawa. Hebu nyamaza kulia mwanangu. Sawa eh? Mimi naenda kupumzika kidogo.
Mke wangu, lengo na mazumuni ya kukupigia simu uweze kufika hapa kwa sababu leo kuna kombe la mbuzi.
Wapi tena bibi?
Linachezeka pale Segerea pale. Ushaelewa vizuri uwanja wa shule ya msingi pale.
Wewe kwa mpira.
Hakuna. Yaani wewe kitu ambacho ukijui.
Forward leo pale anacheza Shaibu. Haya, namba 2 pale kuna Manji, timu ya huku chini huku. Umeelewa vizuri? Lakini namba 3 pale anamaliza mtu mmoja huyo akiitwa Baby. MC mwenyewe anakaa kwenye namba 8. Namba 8 anapiga mipira yote, mara pembeni mara anaita katikati. Kwa hiyo basi nimekuita hapa lengo wewe uendelee kufanya kazi ya hapa, mimi nikaangalie mpira, lakini hakikisha, maana mimi najua pombe haina vinibu. Wateja wa vinibu wakija hapa wakaanza kupiga vinibu vyao vile vya chupa, wakilewa hawachelewi kuwashika watu makalio. Sasa amna usije ukashikwa mke wangu, mimi nina hasira mbaya, unanijua. Na kule ninavokaa dakika 5 narudi huku, dakika 15 narudi huku, mapumziko niko hapa. Yaani usitegemee kwamba eti nitakaa mpaka dakika 90 kule, hapana. Niko makini na mke wangu, bado mbichi wewe, ndio kwa miezi miwili ndoa yetu.
Acha wivu bwana, mimi sipo hivi. Ninakupenda.
Jamani nakukubali hapo tu ukiongeaga mdomo wako mpaka nisikia raha. Macho kama kula kungu kwa Mungu la msimu jamani.
Jamani.
Basi ndio hivyo mke wangu.
Okay baby.
Kwa hiyo nakuacha hapa, mimi naenda narudi, sawa?
Okay.
Hakikisha kuwa makini. Lakini kingine, hata nitumie unafiki kidogo, umbea wenyewe wasemaga. Hivi kuna jamaa mmoja anakaa bondeni kule kwa mamako, kule anapokaa mamako, yani nyumba mamako hii hapa, nyumba yake anaokaa ni hapa hii. Nyumba yake imezungushwa na mabati hivi. Mweusi mweusi hivi, amenyoa panki. Ana kichwa kirefu kama pasi ya umeme hivi.
Itakuwa Kamugisha.
Wanamtaka Mugisha.
Mwenye udevu yule.
Yule bwana sijui kimemsibu kitu gani maskini ya Mungu.
Kwani kafanyaje?
Kila siku ya Mungu hapa akija sasa hivi anakunywa pombe zake alafu anajiliza. Anabwa mawe, maskini ya Mungu analia, unamuuliza unalia nini? Oh, Anifa, mimba, Anifa, mimba, unamuuliza mimba imefanya kitu gani wewe? Hivi unaweza kuniambia kimemsibu nini yule? Mpaka anazidi jamani mimi nashindwa hata kumuelewa yule yake Mungu man.
Ana mazito yamemkuta. Yule bwana kuna mdada mmoja anaitwa Anifa. Mdada mzuri mzuri hivi. Anatoka naye kamtia mimba. Kwa lazima avurugwe. Unaonaje mdada mzuri afu yeye mwenyewe Mgisha na maisha.
Wewe kwa demu wake kumbe yule?
Kwani bibi hujui?
Yani kikubwa ni vipi unajua sikia nikwambie kitu mpenzi wangu. Yule mwanamke kumagana Kamugisha ni vitu viwili tofauti, yani different between.
Yaani
Unaelewa? Kwa sababu kumagana Kamugisha sura yake imekaa haina formula. Mwanamke yule ni sister du.
hatari.
Kwa kapa mimba yule.
Sijui hata. Ndio. Yaani sasa ilikuwa yule mdada naye kakosea.
Kakosea wapi wanawake sometimes mimi tunaga huruma, nafikiri mimi na wewe tunaendana. Si huruma yako tu.
Kwa kweli mwenzangu.
Hata sasa mimi nikae kuangalia mpira bwana.
Haya poa bibi wangu.
Hakikisha hapa dukani uangalifu bwana. Panya road wako wengi sasa hivi. Ukisikia panya road yao, funga mageti. Usiniambie sababu zimechukuliwa na panya road.
Haiwezekani kitu kama hicho.
Madam. Samahani. Madam bwana, mimi kiukweli labda nikuulize kitu kimoja. Niyapata karibia mwezi sasa hivi. Ukienda mbovu, ukirudi mbovu. Yaani hueleweki sura yako, hujulikani una shida gani? Hebu nieleze madam. Una shida gani? Nini kimekusibu? Nini tatizo mpaka sura yako sasa hivi haisawajiki madam? Niambie nikusaidie madam wangu.
Wewe kinyago. Eh? Kazi yako hapa nini? Kazi yako wewe ni maua, ndoo pamoja na ulinzi wa hii nyumba. Hayo mambo mengine yanakuhusu nini wewe? Maisha yangu yanakuhusu nini?
Mimi nimeuliza.
Wewe fanya kilichokuleta. Nadhani umenielewa.